Naitwa Hashim John ambaye ndio unaunguruma moja kwa moja kwenye microphone ya PTV Tanzania. Ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania. Na kwa mara ya kwanza kabisa leo tumetembelea mtaa wa Mbuyuni Temeke huku Dar es Salaam. Na lengo la kutembelea maeneo haya leo ni kuzungumza na baadhi ya vijana ambao wapo maeneo haya wanafanya harakati zao za kutengeneza vitanda vya kila aina hapa. Wazungu walishazoea au wenzetu wanasemaga carpenter, lakini sisi kidogo hatujaenda darasani kidogo, inabidi tuseme jamaa wanatengeneza vitanda vya kila aina hapa. Lakini mtazamaji wa PTV, kuna vijana ambao kama unavyoona hapa wanaendelea kufanya harakati zao hapa. Tutazungumza nao wanafanyaje kazi, wanapata manufaa gani, lakini pia wanakumbana na changamoto gani. Twenzetu hapa.
Naitwa Ali Shabani Mbondela. Mimi kiongozi wa hapa Mbondela Furniture. Napatikana Mbuyuni Mtongani. Kikubwa zaidi changamoto zetu, kwanza kabisa eneo tunaokaa kwa sasa ni la mtu, na hivi tunavyosema lipo katika kuuzwa. Mtaani tupo mafundi na tupo tunaowaendeleza vijana, ila sasa tunashindwa kuwainua zaidi na kwenda nao mbali kulingana na uwezo wetu bado ni mdogo. Tuna vijana wengi sana hapa hawana kazi, tumewachukua ndo tunawafundisha fundisha kazi. Na kama uongozi wanatusikia wa serikali, tungeomba tutilie mkono katika hili zoezi letu la kuandaa vijana kwa ajira. Na kuna mafundi pia wengine wa upande wa hii kupiga piga msasa wako watatu, jumla mafundi kama 7. Tungeomba kikubwa zaidi, hatuna njia kuweza kuendeleza zaidi kulingana na vifaa tulivyonavyo ni hivi vya kizamani. Hatuna mashine ambazo za kuweza kufanya kazi zetu kwa uhuru zaidi. Tunaishukuru sana hii TV PTV kwa kuja kututembelea mitaani na kujua changamoto zetu ndogo ndogo na kubwa kubwa tulizo nazo. Na tungeomba kama kuna TV zingine nazo zifanye ziwachukulie kama walivyochukua ama bwana kutuweza kututembelea tembelea. Wapo wengi wanapata tabu mtaani ambao na kero, na wana kero zao, lakini zinakuwa zisikiki kupitia bila vyombo vya habari, ndivyo zikafikia uongozi.
Sawa sawa. Nashukuru sana kaka.
Asanteni sana.
Naitwa Salumu Milandu, mwenyekiti wa Mbondela Furniture.
Sawa sawa.
Hapa tunafanya kazi mbalimbali.
Ndio ndio.
Tunatengeneza makabati, vitanda, yani kila kitu kinahusika na furniture. Hapa tuna miaka 10 sasa.
Miaka 10 sasa.
Manufaa madogo sana kutokana na mitaji imekuwa midogo.
Sawa sawa. Ndio ndio.
Sisi kwanza tunachukua vijana waaminifu.
Ndio ndio.
Umeona? Alafu vile vile vijana ambao waliofeli hawana kazi, waliofeli darasa 7 hawana shughuli ya kufanya, tunawaleta hapa tunajumuika naye pamoja kufanya kazi.
Ndio ndio.
Changamoto zipo. Unaweza ukamchukua kijana kwa macho unamuona mwaminifu akasoma mwaminifu.
Ndio ndio.
Ila tukigundua sio mwaminifu tunamtoa.
Changamoto zetu kubwa zaidi kama tulivyoongea hapo awali, vifaa vya kazi hatuna.
Ndio ndio.
Tunaomba serikali itusaidie.
Sawa sawa.
Tunaishukuru sana PTV kwa kututembelea na kujua changamoto zetu. Asanteni sana.